Kwetu kwetu sote, masomo ni mazuri mazuri, kwetu kwetu sote, kwetu sote. Oh. Killer vibes.
Iko poa, iko poa, umesikia vibe iko fiti. Sasa umeongelea education, lazima tusikose kuuliza. Juu umeimba education, unatuambia grade ulipata. Skuli tu encourage hapa tusome. Tuambie ni kulienda aje shule?
Hey, shule yenyewe, ai, shule ilikuwa ngori.
Huko daftari.
Ai, huko acha niseme tu grade nilipata bana ni D plain. We.
Umesikia alipata D plain, ametuambia raba ni ya kufuta, ulisahau ama zilipotea? Zinaweza zilipotea, alipoteza hizo vitu, daftari zilipotea. So WESTERN SEED, ni nini idea ilikuwa gani kwa hii education?
Education ilikuwa ni kuencourage vijana wasome, cause hii life ya saa hii hata kama ndio pesa tunatanguliza mbele, lakini masomo pia ni muhimu.
So unajua si rahisi kupata msee kama umeimba content kama hiyo. Unajua sisi hii rika yetu tunajuanga tu madem nini, pombe. Mbona nini tu nini ilikufanya ukakuwa unique ukaamua tuseme hii education, ama walikupush kama wewe enda imba nini, ama ulitaka ku nini shule kushika mafans wa shule? Na inafaa tujue walimu, hebu ulitaka ku engage walimu, ni nini ilifanya tu imbe education?
Kitu ilifanya nikaimba education ni niliona hiyo life ya Raimona, life ya high school yenyewe sio rahisi. Sasa nikaamua ku encourage vijana wajue yenyewe education ni kitu ya maana.
Ulianza kusumbua wewe?
Mimi nilianza kusumbua kitu kama class 6 hivi.
Class 6 uliimba wimbo ukiwa umetoka shule?
Niliimba ngoma nikiwa nishamaliza shule.
Ulikuwa unasumbua class 6 na ukuja ukaimba hii wimbo, uliimba tu juu ulisikia pahali. Juu mtu anasumbua anga hataki story na masomo. Hapo hivyo. Ama ni nini, kuna life ilikupiga ukakumbuka yenyewe shuleni ya muhimu ama?
Unajua, acha nikwambie kitu moja. Mimi huwa siimbi kitu kenye mimi inanifanyikia. Mimi huimba kitu chenye mtu anaweza fuata. Sasa unajua nikisema niimbe kunihusu mimi hata kama niko single, sasa siwezi imba ati niko single, unaona? Ndaimba mapenzi ili watu wengine wa hear the message.
Nimeelewa. Kuna unajua hii situation nishaielewa. Kuna mtu aliimba hatutakufa, alikufa, sijui alituimbia sisi. Hatutakufa, yeye alikufa. Kifo kishindwe, yeye alikufa, nimeelewa. Sasa nyinyi wale mnaleta hii message like wewe unasema God ni mzuri, tunakutana naye kwa chuo ya pombe, si ndio? Like unajua lazima pia uimbe kitu na unahusika nayo.
Ah, mi by the way mi huimba vitu mingi zenye mi nimeimba. Ukifuatilia ngoma zangu mi kama kuna ngoma imenihusisha ndani mimi inaweza kuwa tu kama ngoma mbili. Lakini the rest of the song mimi nimeipigia tu mafans wasikize waelewe the message.
Acha nikuulize swali. Juu wewe unaimba mostly umeimba mapenzi mapenzi. Acha nikuulize swali. Shemeji yetu anaendeleaje?
Shemu bana ako fiti, anaendelea poa. Ah.
Hebu tumsalimie hapo hivi kwa jina na watu wamsikie.
Ah, shemu wetu, shemu mwenye mnataka kumjua anaitwa Meliza.
Na mwenye hatutaki kumjua anaitwa nani?
Ah, sio tu ndio mmoja mwenye mnajua.
Umesema mwenye tunataka kujua, inamaanisha kuna mwenye haifai tujue. Ana Melissa, kwa hivyo umesema Melissa ndio shemeji yetu.
Eh.
Hakuna mwingine?
Hakuna mwingine.
Melissa, hakuna brown skin anakuanga na dem moja. Naweza kuadvise hivi ama huyo atuhakikishie. Ako na mmoja tuhakikishie. Ama nadanganya?
Ah, wewe unadanganya.
Uko sure?
Niko sure.
Uko sure kutoka hapo unaenda tu direct kwa Melissa?
Eh.
Uko sure huwezi ambia mtu hi?
Ah, siwezi hata mwambia.
Mtu yeyote, demu yeyote tu ila ameiva ukikutana naye huwezi msalimia?
Ah, siwezi, siwezi.
Sasa Stanseed, acha turudi kwa business na music. Unajua wewe tumeona unafanya Cash Force Entertainment na most of collabos unafanya ni wasanii wa TRP. Connection yako na TRP Records iko aje? Na mbona usifanye huko kazi?
Si ati sijafanya huko kazi. Ukiangalia ngoma Niko Soko tulifanyia kwa Solo na tulifanya last year on November. So mi msanii mwenye alinipeleka TRP by the alikuwa Awizo. Awizo ndiye alinipeleka huko, tukaenda tukaangalia Solo, tukaongea naye kidogo hivi, akaniambia bana, kama wewe ni msanii kuja nitakufanyia kitu.
Umepanga kwenda huko lini?
Huko ndio inadizia kitu kama mwezi wa 4 wa 5 hivi.
Juu hizi ngoma zako single, nilikuwa napitia channel yako, hizi ngoma zako single hakuna ya Solo Kid, nadanganya?
Eh, hakuna.
Hakuna. Mostly umekuwa ukifanya na Cash Force, ndio? Yaani mara yako ya kwanza uliingia kwa Cash Force?
Eh, niliingia Cash Force Production.
Eh, hiyo naelewa. Sasa hebu kwa tukuulize sasa. We umefanya Cash Force, umefanya TRP. Wewe unaona service za hizo nini production zote ziko best ama hebu kuwa tu genuine useme gani iko like ina favor?
Kila studio iko, kila producer, kila studio iko different. Cause ukienda kwa Spoti penye mimi nafanyia, yeye ukiangalia beats zake ziko tofauti na za Solo Kid. Solo Kid yeye anafanya beats kama dancehall hivi kidogo. Alafu ukiangalia Spoti yeye anafanya kitu kama genge na ana stick kwa bongo.
Sasa acha nikuulize, utanilipisha shilingi ngapi collab?
Collab mimi siwezi kulipisha. Inalingana kwanza, inalingana.
Na nikitaka kukopea, nikitaka kupatia pesa unataka shilingi ngapi?
Ai, sasa inajua ita depend bana, wewe umegrow aje. Eh, kwa sasa unajua msanii.
Ah, mimi nimeona tu bidii yako, utataka ya chini sana utataka ngapi? Nimeona tu bidii yako, nikupatie shilingi ngapi collab?
Italingana wewe umerekodi ngoma ngapi kwanza?
Eh, mimi zinafika karibu 30.
30. Sasa kama zinafika 30, channel yako saa hii subscribers wako ngapi?
Wanaenda 500.
500.
Nilifunguliwa last year.
500. Sasa kama ni 500 uko mbele yangu, so siwezi kulipisha.
Na nimeona bidii yako, nataka kulipa, nataka ya shilingi ngapi? Sina haya, acha niseme mimi sina channel, channel ni ya group. Mimi sina ngoma, ngoma ni ya group ndio nataka kuanza. Unataka shilingi ngapi collab?
Mimi siwa silipishi collab. Cause kila msanii mwenye ameanzia, mwenye ako juu alianzia chini.
Sawa, ulipishi collab. Niko na event, nataka kuja perform. Nikupatie shilingi ngapi?
Event. Event mi kama msanii niko peke yangu ama kuna Peke yangu.
Peke yako.
Hapo kinilipa kachai kama ngiri 2 hivi sikatai.
2K. Sawa, umesikia bookings kama wewe ni msanii umesikia msanii alipishi collab, mfike. Atakupatia handles alafu event kama uko hapo hivyo umesikia doba iko fiti. Unaweza muita Shulaka kaku encourage although hiyo wimbo haikumsaidia. Aliimba after amekapitia, after amesumbua shule ndiye akakuja kukumbuka education ya muhimu. Sasa unamtafuta tu atakupatia handles. So hebu tumalizie hii nini, tumalizie hii interview nikuulize. So far unajua umekuwa kwa game like 2 years, umecome across mafans kadhaa, kuna wale wako positive, wengine negative. Hebu niambie ni nini fan ashai kuambia, ashai kutext ama kucommentia ikakudiscourage?
Mi tukienda kwa channel zangu zote mi sijaiona comment mbaya kuhusu my music, lakini ile tu saa tukienda ground ndio mafan nishaiona wakani underrate kidogo, hata DJ kwanza, ma DJ na MC, ai ai, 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 hawa watu cha walifanya bana.
Yugo ya ma DJ na wasanii wa kwani walikufanyia nini?
Wewe imagine bana, ilikuwa tarehe 1 tulikuwa na show Muji ground saba, na mi ilikuwa Awizo wa perform alafu pia mi ni perform. Awizo yeye akaperform ngoma yake akamaliza. Si ilikuwa nafaa mi niende nichukue mic niendeleshe ngoma yangu. Si mimi tumeelewana na DJ, mi nikishika mic hivi ananipea song. Mi kufika ground nikashika mic. Niliitisha ngoma, nikaitisha ngoma hadi nikaboeka, nikasema ai, mic ndio hiyo, nikapeana mic. Ndio DJ ananipa ngoma. Ah, nikaambia DJ unanisoma.
Sasa acha nikuulize Western Seed. Tuko 2030 sasa, tumefika 2030 hapa hivi saa hizi. Wewe unajiona utakuwa wapi 2030 kama msanii?
2030 nitakuwa mbali but si mbali sana. Nitakuwa, acha tuseme in subscribers naweza kuwa kama kitu kama
Ndege yako utakuwa umepaka wapi kama saa hii?
Ai, we. Sai usidhani hiyo life ya kufikiria ndege. Ai, kama kitu mimi nasemanga mi sina nyota ya kuwa na ndege, lakini niko na nyota ya kuwa na gari.
Itakuwa wapi gari?
Gari itakuwa tu home.
Sawa, acha tumalizie. Hebu patia sasa handles zako hapa hivi. Kama wewe uko hapo nje ndio hizo handles utasaka Western Seed ni kijana anakam. Umesikia education ametu encourage hapa hivi vizuri sana. Hebu patia sasa handles wa kupata aje YouTube nini? Hizo zote wase wa kupata aje?
Yo mafans wangu mi nawapenda sana na nawakubali. So ukitaka kunipata mimi Western Seed, all platforms najiita Western Seed. YouTube najiita Western Seed, Western Seed 254, but in other platforms najiita tu Western Seed.
So umesikia, wewe kama ni msee una watch hii channel, pia ndio huyu msanii mwingine tumpush kidogo afike, pia ako na dreams anataka ku reach. So hebu tumpush bana, anaitwa Western Seed, handles zake zote. Kama uko hapo hivyo ni fan wa Chimoi Family, fan wa Hot Seat, fan wa Tony B, fan wa JJ, na umeona Western Seed ndio hapa hivi, usimnyime hiyo sub, sub tu moja, alafu ushare. Doba ni kalikali hapo hivyo. Mimi nakwambia out of experience, mimi nimepita hiyo channel, ngoma ni kalikali hapo hivyo. So tumpush bana, hata this year afike 500 subs ndio aanze kujipanga na hapo hivyo. Western Seed, kumbusha wasee pia wa subscribe kwa hii channel ya Chimoi Family Africa. Unajua kuna fan wako die hard hapo hivyo, hebu mkumbushe, mwambie.
Yo, kama we ni fan na unatukubali sana, unajua fan ni damu. So ukinikubali mimi ni kumaanisha utakubali pia Chimoi the Family. Hawa jamani wanoma, so tuwasaidie. Enda kwa channel yao Chimoi the Africa, search, subscribe, like, comment, view, alafu share.
Vile inafaa bana, tushikane bana, tu this year bana tufike 1K subs ndio ikuwe platform poa kwa kila msanii pia akuwe inamuempower. So bana, thank you for watching. Tulisema platform zote, TikTok, Audiomack, zote, Facebook, sitaki kuenda maneno mingi, Facebook, YouTube, Chimoi Family Africa. Wewe fika, fanya ile kitu, sababisha. Mi hata sisemangi atu subscribe, wewe fika, ukiona imekunice wewe subscribe. Mostly mimi najua utafika na itakunice, so wewe fika, ikikunice wewe subscribe. Thank you for watching. Karibu tena kwa Seed, Western Seed.
Mi nimeshukuru, nimeshukuru kabisa yani.
Ukitoa hiyo album usikose kutu DM bana, ukaa mtu ilaunch hapa hivi tena.
Sawa, vile tumeanza hivi ndio tutaendelea tu.
Kimoja bazuu vile inafaa.